Mahakama Kuu Kanda ya Magharibi imesema Julai 30 ndiyo siku itakayotaja tarehe ya kutoa maamuzi katika kesi ya ugaidi inayokabili Henry Kilewo na wenzake wanne baada ya kukamilika kwa majibizano ya hoja kwa njia ya maandishi baina ya pande mbili, yaani upande wa serikali na upande wa utetezi katika shauri namba 54 mkwaju 2013. Jaji mfawizi wa Mahakama Kuu wa kanda hiyo, Jaji Simon Lukelelwa, amesema Julai 30 ndio siku atakayotaja tarehe ya kusikiliza kesi hiyo ni kama inahusiana na ugaidi ama la. Hivyo kumtaka wakili wa serikali Juma Masanja na wakili upande wa utetezi Peter Kibatala wawe wamekwisha wasilisha hati za viapo mahakamani hapo na taratibu nyingine za kimahakama.
Kama ambavyo mlivyoshuhudia mlivyokuwa mahakamani, leo hii ilikuwa ni siku ambapo maombi yetu ya marejeo ambapo tumeomba mahakama hii kuu iweze kuitisha mafaili mawili ambayo yanahusiana na kesi zinazowakabili Henry John Kilewo na wenzake wanne. Kuna kesi ya awali ambayo ilikuwa Igunga, ikamalizika kwa kuondolewa na serikali chini ya kifungu fulani cha sheria, na kuna kesi nyingine ya ugaidi ambayo ilifunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi hapa Tabora na amri fulani zilitolewa hapo. Kwa sisi tulileta maombi yetu ya marejeo chini ya hati ya haraka sana, subject to most emergency, tukiomba mahakama iitishe mafaili hayo mawili ili iweze kuangalia uhalali wa mienendo pamoja na amri mbalimbali ambazo zimetolewa katika kesi hizo mbili. Na mahakama hii kuu ilipokea maombi yetu na ikayapangia kwa haraka sana kuyasikiliza leo tarehe 22. Bahati mbaya ni kwamba kutokana na sababu mbalimbali maombi yale yalikuwa yamewafikia wenzetu wa upande wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali NDPP muda ambao umechelewa. Hata sisi of course tulipata, tulikuwa tumechelewa, lakini wenzetu leo wameomba na mahakama imekubali kwamba wapewe muda wa kuweza kujibu kwa sababu ni mambo ya kisheria yanajibiwa kisheria. Kwa hiyo lakini mahakama imeenda mbali zaidi kwa kutambua kwamba maombi yetu tumeleta chini ya hati ya haraka sana kama nilivyosema, imebuni mbinu ambayo tunaikubali, yani tunaishukuru sana mahakama kwa kubuni mbinu hiyo. Imeamuru kwamba wenzetu walete hati yao ya kiapo pinzani mpaka tarehe 26, lakini wakati huo ikatuamrisha pande zote mbili tulete hoja zetu kimaandishi. Kwa sisi hoja zetu za kuunga mkono maombi yetu tutazileta mpaka tarehe 25 ya mwezi huu, na wenzetu watajibu tarehe 29 ya mwezi huu, na sisi tena tuna nafasi nyingine ya kujibu hiyo ambazo wenzetu watajibu tarehe 29, sisi tutajibu tena 30 ya mwezi huu wa saba, na tarehe 30 ya mwezi huu wa saba mahakama itaeleza kwamba ni lini itatoa uamuzi wake kuhusu maombi yetu. Kwa hiyo shukrani zetu za pekee kwa mara nyingine tunazipeleka kwa mahakama kuu kama nilivyosema, kwa ubunifu huo ambao imeufanya katika kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa haraka katika namna ambavyo tulileta maombi yetu. Kwa hiyo hayo ndio ya msingi, na kama kawaida of course niko hapa, hawa ni huyu ni Joyce Kiria na hawa wengine ni of course Joyce Kiria ni mke wa Henry John Kilewo, na hawa wengine ni wake wa washtakiwa wale wengine. Kwa niko nao, kwa ujumbe wangu kwao kama siku zote ni kwamba wajipe moyo, watulie, mawakili tuko tunafanya kazi kwa uwezo wetu kadri Mungu atakavyo tuongoza.
Kila siku nasema jambo lolote likitokea katika jamii yetu, wahanga namba moja ni wanawake, yani sisi wanawake pamoja na watoto. Kwa hiyo nimekuwa nikizungumza kitu ambacho hata leo ndio kimenitokea. Tafsiri yake ni nini? Nimekuwa nikihamasisha wanawake kuwa imara katika familia zao, tusiwe mizigo katika familia zetu. Tusiwe mizigo kivipi? Yani tuhakikishe kwamba na sisi tunachangia katika familia. Leo baba hayupo, kama ulikuwa unamtegemea alishe watoto, alipe kodi, afanye kila kitu, sasa yuko ndani. Mume wangu amekamatwa sasa hivi inapita mwezi, lakini wenzangu miezi sasa hivi sijui ni mitatu ni minne. Sasa hali inayoendelea katika nyumba inakuwaje? Kwa hiyo bado nitasema kwamba kile ninachokifanya katika kipindi changu cha Wanawake Live kinaleta tija katika jamii yetu, ya kwamba wanawake sasa inabidi tusimame, kwa sababu si tu kifo, lakini changamoto za maisha kama hizi zinaweza zikakukuta wakati wowote. Hakuna namna ambayo unaweza kusema jambo kama hili haliwezi kukukuta. Kwa hiyo cha msingi ni sisi tuweze kuwa, jamani, tuweze kuwa, tusiwe mizigo katika familia, bali tuwe misaada mikubwa sana katika familia. Nashukuru wanawake ambao naweza kusema ni wake wenzangu, kwa sababu sasa tumeshakuwa ndugu tena. Wamepata moyo baada ya kuzungumza nao na wako imara, na sasa hivi wamekuwa Wamekuwa msaada sana katika familia yao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ile kazi ambayo mimi naifanya katika jamii yangu naona inafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa kweli ni hayo tu, sina mengine.
Naitwa Martha, mke wa Sefu. Kwa hiyo napenda kuomba Watanzania tuwaombee hawa walioko kule ndani ili Mungu awasaidie, mwisho wa siku watoke. Sina mengine.
Kilewo alikamatwa Juni 21 mwaka huu jijini Dar es Salaam na kufunguliwa kesi ya ugaidi katika mahakama ya hakimu mkazi Tabora na kuunganishwa na watuhumiwa wengine wanne ambao awali walifunguliwa mashtaka katika mahakama ya Igunga na baadaye mashtaka hayo kufutwa na kufunguliwa upya mkoani Tabora.